Okay, leo ninaenda kukujuza kwa ufupi kuhusu kazi za oxytocin, homoni ya oxytocin ambayo inazalishwa kwenye tezi ya pituitary gland. Okay, so tutaenda kuona kazi za oxytocin, lakini pia nitaelezea sababu ya kwa nini oxytocin iitwe love hormone. Yani oxytocin ina jina jingine ambayo inaitwa love hormone. Kwa nini iitwe love hormone? So tutaenda kuona kazi kubwa ya oxytocin ambayo inafahamika na watu wengi sana ni uterine contractions. Kucontract kwa uterus. Uterus ni mji wa mimba. Kwa hiyo mama anapokuwa tayari kwenda kujifungua, homoni ya oxytocin inazalishwa. Lakini sometimes oxytocin inaweza ikazalishwa wakati wowote, inategemea kunakuwa kuna conditions kadha wa kadha wakati wa ujauzito zinaweza kupelekea mama akapata preterm labor. Lakini kazi hasa ya oxytocin ambayo tunaiongelea hapa kwenye ni uterine contractions. Haijalishi ni wakati gani, lakini oxytocin kazi ya kwanza ni uterine contractions, kucontract kwa mji wa mimba ili mtoto aweze kuwa expelled, mtoto aweze kuwa delivered, aweze kutoka. Ndio kazi ambayo inafahamika na watu wengi sana. Lakini kwa nini iitwe love hormone? Kwa nini oxytocin inafahamika pia kama love hormone? Alright. Oxytocin inafahamika kama love hormone kwa sababu ni homoni ambayo inatengeneza bondi ya mahusiano. Naomba nirudie. Inafahamika kama love hormone kwa sababu ni homoni ambayo pia inazalishwa kipindi cha mahusiano, inatengeneza bond. Yaani kwa mfano, mmeanza mahusiano, kuna mtu ulikuwa unampenda, umempenda mtu, ukiwa unapenda, yani kwenye fiziolojia ya kupenda kuna homoni huwa inazalishwa, kuna kichocheo ambacho kinazalishwa kinaitwa dopamine. This one called dopamine. Na kwenye kupenda kuna fiziolojia pana sana, yani fiziolojia yake ni pana sana, vitu vingi vinahusika kwenye kuanza kupenda. Sometimes mtu anaweza akapenda kwa sababu ya macho, yani macho yameona, lakini mtu anaweza akapenda kwa sababu ya kutokana na sauti ya mtu, yani haujampendea sura ila umependa sauti yake kwa sababu ya masikio. Masikio ndio yamehusika kupeleka taarifa kwenye brain, ubongo una interpret. Ukiinterpret ubongo, dopamine inaanza kuzalishwa. Kwa hiyo dopamine ndio inafanya uanze kupenda, kumpenda yule mtu. Kwa hiyo dopamine inahusika kwenye kuanza ku fall in love. Lakini pia kuna pua, sometimes unaweza ukampenda mtu kwa sababu ya harufu yake, yani kuna aina fulani ya mafuta ambayo anatumia, ukikaa naye labda discussion whatever, unakuwa unapenda harufu yake anavyonukia. Kwa unaweza ukashangaa siku pengine hayupo, lakini ukaona kwamba kuna kitu hakipo, yani kuna kitu kimemiss kwa hiyo siku, you understand eh? So sometimes mtu akapenda kwa sababu ya skin. Skin inaweza, mara nyingi skin ni through physical contact. Pengine kuna mlikuwa washikaji, lakini kuna siku mkahug, you see? Baada ya kuhug ukafeel kwamba kumbe ngozi yake ni laini kiasi kile, yani kuna namna unaifeel ile texture mkiwa mna hug. Ukifeel ile texture, dopamine inazalishwa, unajikuta unaanza kupenda, yani umeanza kumpenda yule mtu. Kwa kumuona haukupenda, kwa kumsikia, lakini ulivyomhug ukampenda kwa sababu ya ile physical contact. Kwa kuna vitu vingi kwenye viungo hivi, vitu vyote vinahusika kwenye kupenda. So dopamine itazalishwa. So dopamine ikizalishwa ndo unaanza kupenda sasa. Mkianza mahusiano, oxytocin inaanza kuzalishwa. Oxytocin kazi yake ni kutengeneza bond, yani kufanya yani muwe na bond ya saa mahusiano, yani sijui nieleze vipi, mzoeane, msiweze kuachana, yani kuwe na bondi sasa ya mahusiano, msiweze kuachana. Sasa ikitokea huyu mtu, kwa mfano huyu ni mtu X ana mahusiano na mtu Y, sawa, ametengeneza mahusiano kwa sababu ya dopamine, kampenda, wote wamependana, sawa, lakini bondi inatengenezwa na oxytocin. That's why oxytocin is also called the love hormone. Kwa hiyo bondi inatengenezwa na oxytocin, kwamba wanakuwa na bondi. Ndio maana kuna wakati unasikia mtu anasema huyu labda pengine wa kike wa kiume kwamba najaribu kumwacha lakini nashindwa. Ushawahi kusikia kwa kitu?
Kwamba najaribu kutaka kumwacha, kuna muda na mblock lakini nashindwa, yani nashindwa, nimeshamzoea. That's because of oxytocin. Okay. Sasa ikitokea sasa huyu mwanaume labda mtu X au mtu Y akaenda sehemu mbali na huyu, yani akaenda sehemu mbali na huyu, ataona watu wengine. Akiona watu wengine the same, ataona watu, atasikia sauti zao, labda kwa mfano kama ni wa kiume atakutana na wanawake wengine, atasikia sauti zao, atawaona maumbile yao, atakaa nao like so the same dopamine itaanza kuzalishwa. Kwa hiyo ndo maana swala la cheating ni decision ya mtu yani kuamua kujizuia au aamue kufanya hivyo, yani kucheat, kwa sababu kupenda hauwezi kujizuia kupenda, yani kupenda ni automatic, ni nature. Kwa hiyo dopamine itazalishwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo utakuta sasa hawezi kuachana na mtu wake, yani huyu ameonana na mtu mwingine amempenda, lakini hawezi kuachana na mtu wake because of oxytocin. Yani oxytocin itatengeneza bond. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu akawa na watu wengi, lakini huku akawa na mapenzi ambayo yako strong due to oxytocin.